Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION kwa wale ambao ni wafuatiliaji sana wa mitandao ya kijamii hasa Instagram, najua mtakuwa mmepata nafasi ya kuweza kufuatilia show za DiamondPlatnumz tokea ameanza nchini Marekani, lakini pia mtakuwa ni sehemu ya watu ambao wamepata nafasi kabisa kuweza kutazama ni kwa namna gani mapambano yanaendelea kule nchini Marekani kwa msanii DiamondPlatnumz. Kwa hiyo ni miongoni mwa watu ambao pia mna uwezo wa kusimama na kuelezea nini kinafanyika kutokea huko Marekani. Miongoni mwa vitu ambavyo watu walikuwa wanavisubiria sana sana ilikuwa ni kuhusiana na show ambayo DiamondPlatnumz alikuwa ameitangaza ya kwamba anaenda kuifanya mnamo tarehe 15 ya mwezi wa 10 mwaka 2021. Lakini miongoni mwa vitu ambavyo watu walikuwa wanavitegemea pia ni kuona mapokezi ya watu yatakuwa yanafanyika kwa namna gani. Nikwambie tu itoshe kusema kuwa DiamondPlatnumz amefanikiwa kujaza pia kwenye hii show ambayo alikuwa ameitangaza, na kwa kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram ameweza kushare na sisi kile ambacho kilikuwa kimejitokeza. Wale ambao wanatokea nchini Marekani, nadhani tarehe 15 Oktoba ambapo ilikuwa ni siku ya Ijumaa kuamkia siku ya Jumamosi, ambapo kwa majira ya kwao yako tofauti kidogo na majira ya Tanzania. Kwa hiyo kuna tofauti wa masaa kadhaa. Wakati sisi ikiwa imeshatimia siku ya Jumamosi, kwao bado inakuwa inahesabu kama siku ya Ijumaa. Mnamo tarehe 15 Oktoba ambapo kwa upande wao ilikuwa ni siku ya Ijumaa, wakati Tanzania ikiwa ni siku ya Ijumamosi. Kwa mjibu wa haya masaa machache ambayo yametofautiana, wao walikuwa maeneo ya Minneapolis, ambapo tokea Minneapolis waliweza kufanya show ambayo kutokea kule mwitikio umekuwa ni mkubwa kama ambavyo unaweza kuwa unatazama hii video. Vibe limekuwa ni kubwa, japo sio official video ambayo iko released na DiamondPlatnumz, kwa sababu tuna watu ambao pia walipata ya time ya kuweza kuhudhuria kwenye lile tamasha. Hao watu ndio ambao wameweza kushare na sisi hiki ambacho unakitazama pia, ambacho hata wewe mwana HAS_BILLION najua ulikuwa unakisubiria kwa hamu sana. Video hii ni video ambayo imerekodiwa tofauti na video ambazo tumekuwa tukizizoea ambazo DiamondPlatnumz amekuwa akiziweka kwenye akaunti yake ya Instagram. Ni video ya simu tu ya kawaida ambayo imerekodiwa na moja kati ya watu ndani ya crew ambao pia walipata nafasi ya kuweza of course kufika eneo la tukio. Kama ambavyo unaweza kuwa unaona, ni video ambayo DiamondPlatnumz anaimba akiwa jukwaani na mashabiki wako wanashangilia. Lakini ukiangalia pembezoni pia mwa upande wa kulia mwa hii video unaweza kuona production ya wale ambao wanaendesha kile ambacho kinaendelea hapa, nayo pia unaweza ukawa unaiona. Yaani ukitazama vizuri utaona hapa DJ ambaye ana play na kuchange nyimbo, ambaye inaaminika kwamba hapa aliyesimama ni Romy Jons, kakake na DiamondPlatnumz ama RJ the DJ, ndiye ambaye anapambania kombe kuhakikisha kwamba DiamondPlatnumz anafanikisha. Lakini kitu cha pili ni kwamba hii video imechukuliwa majira ya usiku fulani hivi, kama ambavyo unaweza ukawa unaona ni kwamba taa zilikuwa zimezimwa, umewashwa mwanga mwekundu tu kama klabu fulani hivi, na mara baada ya kuweza kuwashwa mwanga mwekundu wakati inarekodiwa ni kama ambavyo unaweza ukawa unaona. Of course nyomi ni kubwa kuanzia upande wa kushoto mwa hii video ambapo DiamondPlatnumz amesimama na kisingrendi chake, then unaweza kuangalia kona ya kushoto ukitembeza macho mpaka kona ya kulia, kama ambavyo unaweza kuwa unaona hii video inapoisha, hakuna space yoyote ambayo unaweza kuielezea. Hakuna sehemu ambayo watu wanaweza wakasema kwamba hapa walisimama na pale walikuwa wamejaa. Pote pana level moja, inaonyesha kwamba watu walikuwa ni wengi, kwa wale ambao walipata nafasi ya kuweza kutazama pia vizuri kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Mwendelezo wa mapambano haya unazidi kuwa mkubwa. Natambua kwamba bwana HAS_BILLION ambao unaitazama hii pia una uwezo wa kusimulia ni kwa namna gani ambavyo unaona mambo yamekuwa ni makubwa. DiamondPlatnumz kuanzia show zilizopita alipata nafasi ya kuweza kufanya vizuri. Nadhani pia utakuwa ulipata nafasi ya kuweza kutazama baadhi ya video ambazo tulikuwa tayari tumeshashare kwa ajili yako. Yaani tulikuwa tumeshare na wewe, utakuwa ni miongoni mwa watu ambao walipata nafasi pia kuweza kutazama namna gani ambavyo mambo yalikuwa yanaendelea. Kwa nchini Marekani, najua wale wadau ambao walibahatika kupata nafasi ya kuweza kufika, basi ni sehemu ya watu ambao hatuna uwezo wa kuwazungumzia kile ambacho wamekiona, lakini kwa wale ambao wanaishi nchini Marekani na wangetamani pia kuweza kushare na sisi namna gani ambavyo show iliendeshwa, namna gani ambavyo pia maeneo ya Minnesota, namna ambavyo yalikuwa yamefanyika, lakini Minneapolis namna ambavyo mambo yamefanyika especially by this time around kupitia hii video ambayo unaitazama, mnaweza pia mkashare na sisi mkatuambia pia kwa kutu DM straight Instagram page yetu ambapo tunatumia jina la HB_HasBillion kuweza pia kuwapa wana HAS_BILLION taarifa ambazo ni straight kwa mashabiki ambao wamepata nafasi ya kuweza kuhudhuria eneo la tukio. Mwanzoni wakati DiamondPlatnumz anashare na sisi video ambayo ilikuwa inaonyesha namna ambavyo waliweza kufanya, najua mtakuwa ni sehemu ya watu ambao hamwezi mkasimuliwa anymore. Kutokea Washington DC tuliweza kuipata nafasi ya kuitazama show ya kwanza. Nadhani kuna video humu ndani ambayo inamuonyesha DiamondPlatnumz akiwa amevaa nguo kama zinawakawaka hivi. Ni video ambayo alikuwa ameifanya kutokea Washington DC, na ni moja kati ya video pia ambayo inaonyesha ni kwa namna gani ambavyo mwitikio ulikuwa ni mkubwa. Wabongo wanasema watu walijaa wakajaa tena. So ni moja kati ya vitu ambavyo vinaonyesha pia huu ambao tunauzungumzia wa Minneapolis ni mwendelezo wa kujaza. Kwa hiyo ni mwendelezo wa ukubwa. Ni moja kati ya vitu ambavyo mwana HAS_BILLION hauna budi kuvitambua from this time around. Lakini pia tunapokuja kuzungumzia swala la Minneapolis, nadhani hili hatuna haja kulizungumzia sana kwa sababu video mmezitazama vizuri na ni moja kati ya vitu ambavyo vimeweza kuonekana. Lakini pia ningetamani kuambia tu kwamba miongoni mwa sehemu ambazo alikuwa ameenda ni Atlanta, ilikuwa ni Oktoba 8, na ni moja kati ya sehemu pia ambayo alifanikiwa kuweza kupata watu wengi. Kwa kifupi alijaza na mwitikio ulikuwa ni mkubwa kiasi ambacho nadhani kila ambaye aliweza kupata video hizi ambazo unatazama, nimewekea zote tatu, kuanzia video ya Atlanta, video ya Washington na video ambayo sio official, ambayo ni video iliyoshutiwa na simu tu kawaida, ambayo ilikuwa inaonyesha namna gani ambavyo aliweza kufanya maeneo ya Minneapolis. Kwa hiyo ni baadhi ya video ambazo nimeshare na wewe uweze kuzitazama. Najua pia mwana HAS_BILLION utakuwa na wewe umejionea pia, huenda pia umekutana na baadhi ya clip ambazo maybe hatujaziona kupitia hii video ambayo unaitazama. Hii tumeshare video tatu kuanzia Atlanta, Washington, lakini pia Minneapolis. Unaweza kutuambia kwa njia ya comment ni kwa namna gani ambavyo ulishuhudia show DiamondPlatnumz imefanyika kutokea nchini Marekani na namna ambavyo pia na wewe una uwezo wa kuongea kile ambacho kimejitokeza. Mimi nina kazi moja ya kuhakikisha hakuna story ambayo inakupita masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Kwa upande wako mwana HAS_BILLION, inakupa picha gani kuona ujazo wa watu ukiwa kama hivi kutokea nchini Marekani? Niambie kwa njia ya comment.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.